Kiukweli pale tunapokuwa kazini tunakuwa very natural kwa sababu ndo kazi nataka iwe vile, ila haijawahi kutufanya tupishane. You understand? Juma yeye yupo Wasafi, ana support Wasafi, which is good. Mimi hapa na support Harmonize, Alikiba, which is another good thing. Kwa sababu tukisema kwamba wote tuna labda Juma akimzungumzia vizuri Diamond na mimi pia nizungumzie vizuri, itaboa. Yeah, kwa hiyo hatujawahi kupishana, inakuwa ni kazi, strictly kazi. Yeah.
Umesikia ngoma mpya ya Chibu?
Ya Chibu ya unachezaje?
Eh.
Yeah, nimesikia.
What's your comment on that?
It's a good song. Ni ngoma kali. Chibu tumemzoea yeye kutoa hit song za kuchezeka kwenye maclub, pubs na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngoma nzuri. Ukizingatia sasa hivi ni kipindi cha sikukuu. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanabeza na nini, wanasema ngoma sio kali na nini.
Sasa kama ngoma sio kali na wao pia waimbe za kwao. You understand? Anafanya kitu kizuri.
Eh.
Yeah.
Mwaka huu 2021 unauonaje kwa msanii Harmonize?
Harmonize tulitegemea kwamba pengine angefeli kwa watu wengi, sio sisi, lakini kwa watu wengi ambao labda walikuwa wanatamani kwamba angedondoka. Kwa hiyo yeye kutimiza mwaka mmoja na Konde Gang yake ni achievement kubwa. Umeona, Diamond is very strong kwenye music industry. Unapotoka kwa Diamond alafu unaupiga mwingi kama Harmonize ni achievement kubwa. Kwa hiyo tunamtakia heri aweze kufanya vitu vikubwa zaidi kwa mwaka unaokuja.
Bana, picha ya jana ilizua kama gumzo na nini, nikajua tu kwenye ICU kuna namna yote ambavyo mnaweza mkaizungumzia. Kwanza ile picha mmeshai discuss na nini?
Ya, hatuja idiscuss kivile, ni picha ambayo hatujaitegemea, lakini inaonyesha kwamba anything is possible kwa sababu tuliona clips za Alikiba akiwa anamdeny Harmonize kwamba sio rafiki yake na wajuani. Kuwaona kwenye picha moja inaonyesha kitu. Tumeona kina Burna Boy na Wizkid wanasapotiana, kina Davido walikuwa ni watu ambao hawapendani, ni washindani. Kwa hiyo tutegemee picha sasa ya Alikiba na Diamond.
Tutegemee picha.
Ya Alikiba na Diamond.
Wewe unajisikiaje kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport muziki? Kwisa. For the first time unaona ile picha, ni kitu gani ambacho kilikuja kwenye mindset yako?
Nimeona kwamba ile picha inamfavor zaidi Harmonize kwa sababu Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize. Kwa hiyo yeye kuweza kupata ile picha ni achievement nyingine nzuri kubwa kuelekea mwisho wa mwaka. Yeah, kudos to him.
Za ndani kidogo. We tuseme ndo king wa umbea. Utakuwa na za ndani kidogo. Nasikia bwana kaka yetu aliomba kuperform bure kule.
Nani, Harmonize? Hata kama kaomba kuperform bure ni sawa. Harmonize kuperform kwenye concert ya Alikiba ni kitu kikubwa. Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize. Na Harmonize anajaribu kuprove kitu. Kwa hiyo kama amelipwa au ameperform bure, it's all good. Yeye anatengeneza brand.
ALIKIBA ni mkubwa kuliko Harmonize how?
Yeah, Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize.
According to your
In all ways, miaka kwenye game, ukubwa wa fan base, branding wise, kila kitu. Yeah.
Tutegemee leo Kwisa atatunza mitonyo fulani na nini?
Sasa kuna mtu ambaye anaweza kumzidi Irene Uwoya kwenye tunzo? Yeye ndo queen of tunzo. So we are here just to enjoy siku yake and kwa sababu kila kitu ni bure. Kwa hiyo si hapa kazi yetu ni kuenjoy tu.
Kweli?
Yeah.
Hajachangishwa?
Ah, no, hatujachangishwa.
Kweli?
Everything is free. Amefanya kitu kikubwa. Yeah.
Tulitegemea usiku huu labda pengine na wewe unaweza kawa ni mmoja kati ya watu ambao umehudhuria kwenye usiku wa tuzo na nini.
Kwanza mimi hapa sio mtu wa crowd na ndio maana hata nikiwa sehemu kama hizi waga sikai kwa muda mrefu. Na watu wanaomba interview individually, mimi sio mtu wa crowd na wala sio mtokaji sana kabisa. Kwa tegemea mimi in the next one hour nitakuwa sipo hapa. Yeah. I cannot do anything major.
Neno la mwisho kwa Irene.
Yeah?
Neno la mwisho kwa Irene. Unamwambia
Irene, tunampenda sana kama team ICU. Tunamshukuru sana kwa kutusupport, atusamee tulipokosea. Hatupo hapa kwa ajili ya kumdondosha lakini kumbuild na afanye vitu vikubwa zaidi kwa mwaka 2022. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wanaoipenda ICU.
Tunawashukuru sana. Mwezi wa tatu mwakani tutakuwa tunatimiza mwaka mmoja anniversary yetu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutusupport, kutupokea kwa haraka zaidi. Yeah, hivyo.
Lakini nasikia kuna baadhi ya show mmezifunga hapa katikati.
Show gani?
Show kama za design ya ICU. Watu wameacha kufanya kwa sababu akina Kwisa wanafanya vizuri.
Hiyo mimi sijui. Jamani, nashukuru sana. Yeah, thank you.
Hii ama kuna nyingine hii uweke sufuria na kitanda upate mamilioni ya pesa. Tungekuwa matajiri wengi. Waache maneno haya, alojaliwa kajaliwa tu.
Bana, unachezaje? Bonge moja la nyimbo, lakini kuna baadhi ya watu wanadisi ngoma mbaya, Diamond kaimba vitu ambavyo havieleweki, kaleta utoto.
Watanzania wako hivi, sio nyimbo, sio yani kwa taratibu ya nyimbo za Diamond zikitoka huwa wanasemaga nzuri, siku zote wao wanasemaga ni mbaya, lakini sasa hivi tunaona wanacheza wengine ambao tunawafahamu wanacheza na video zao, clip tunazo, wanataka wapostiwe na wewe Diamond ambao wamesema nyimbo zao mbaya, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata kidogo dogo ilivyotolewa walisema kwamba anaimbaje singeli huyu, sijui ni walidisi sana, lakini mwisho wa siku wakaipenda. Kwa hiyo ni kawaida waja kusema, kuongea ni kawaida. Ni msanii pekee ambaye hajatoa album na bado yupo kileleni mpaka leo hii namba 1.
Sawa bana, picha ya juzi ambayo imetoka, nasikia mliweka vikao na nini kuizungumzia picha ya Ali na Hamo.
Picha gani?
Bana,
Kwanza turudi hapo hapo. Ali amecomment, Ali amelike.
sijui. Nasikia amepost Insta story yake.
Ali we subutu, we umjui Ali vizuri. Mavi. We sio Ali. Ile inaitwa ile don't shobo. Ataki shobo. Watu wameomba ile picha iliombwa wakati wametoka Nairobi, iliombwa kwa nia na dhumuni. Diamond alitangaza. Alitangaza kwamba anatoa hit song. Umeona watu wakawa wanatafuta upepo kwa sababu kiki zote washamaliza. Wameshamzungumzia Diamond, washalia sana airport, watu washaingia, washakuja na wanawake zao, watu washazoea. Kwa hiyo unaizimaje hii nyimbo hapa katikati? Hola.
Lakini hiyo picha inasemekana imepigwa juzi wakati wanaenda Mwanza.
Hapana, sio ya Mwanza. Sio ya Mwanza. Ile imetoka Mombasa. Wanatoka Mombasa. Ukiangalia hata interview juzi ya ALIKIBA alisema wakati wanatoka Mombasa, sio ya Mwanza.
Lakini ulivyoona ilikushtua kwa namna yote.
Haijanishtua kiukweli. Hakuna kiki, yani nikwambie kitu, hakuna kiki kitu ambacho wanakifanya ambacho kitakuja kunishtua mimi ama kitakuja kumshtua Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Diamond kapumzika sasa hivi, yeye ni boss. Yote anaofanya wale ni marudio, kwa sababu ukiangalia hata huyo mnamzungumzia na Isa anaingia Google anaangalia ya Diamond miaka ya nyuma ambayo alishafanya sana na Wema, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na Zari, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na wanawake zake akina Penny, yeye ndo anarudia huko nyuma. Kwa hiyo ni marudio tu, yote mna Google nyinyi, labda ambao sasa hivi wanaingia mitandaoni sasa hivi ndio vile vitu hawakuvijua. Kuna wageni sasa hivi wanaojiita wachambaji wameingia mitandaoni, hawakumjua hata kama kuna mtu alikuwa anaitwa Mati Kiboko yao. Usipojipanga utajipanga, hawamjui. Kwa hiyo wale ni wa kuwakaribisha, wanaona vitu vigeni, lakini vyote alishafanyaga Diamond huko nyuma. Na Diamond akitaka kusimamisha mji anasimamisha. Sasa hivi anasema simu yake mmoja tu kwa Mobeto, kuja hapa. Mji tunausimamia.
Mobeto hawezi kuja.
We subutu we, kwa lipi? Kwa jeuri gani anakataa?
Hawezi kuja. Umemwona Liklo?
Liklo, nenda kwenye Insta story yake kaangalie kuna balaa gani huko.
Hapo leo Juma nimepita kwenye page yako. Of course umesema yani kama vile umemotivate watu wapite kwenye Insta story ya Rick Ross wakaangalia alichokiweka. Kwa nini umefanya hivyo?
Kaangalie. Ndugu mwandishi, kaangalie shemeji yako Madevu kaeka nini? Nenda kwa Madevu.
Hivyo yote umefanya kwa sababu ya kumuumiza Hamisa na nini?
No. Yule msanii wenzetu kidogo taratibu zao za yani huko nchi yao wapo huru sana tofauti na sisi. Sisi huwezi kwa msanii yoyote huwezi kuposti vitu kama vile wadada wapo utupu, wanacheza, wanafanya nini, unawashika shika vile.
Sawa.
Kwetu mila na desturi hairuhusu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tulitambulishwa, labda mwenyewe hakusema kama ni shemeji. Mimi najua kwamba alikuwa sio shemeji. Labda nimtetee kwa hili Hamisa. Yule alikuwa sio shemeji. Hamisa alikuwa na mtu wake Dubai, miaka yote anaishigi kule, mtoto wa mwenye sheri mmoja kubwa sana Tanzania, nakupa hizo chukua.
Za ndani hizo. Nakubali.
Mtoto mmoja wa mwenye sheri hapa Tanzania ana hela sana, anaishi Dubai. Ndio Hamisa.
Sheri gani hiyo?
Sasa si tangazo hilo, Mwarabu.
Za ndani hizo, hebu tuendelee.
Anaishi Dubai. Ndo dada yangu kidogo pale kajiweka pale. Nyie chunguzeni zile video dada yangu na Rick Ross. Video ni klabu tu, usiku tu, na klabu hiyo hiyo lazima bwana yule ashike chupa ya tangazo, kwa sababu ukizingatia Hamisa ni brand ambassador yake kinywaji, lazima tangazo lifanyike.
Wakati
Lakini Tanzania anachukuliwa, anachumbiwa, amechumbiwa nani?
bana juzi Rick Ross ameenda kucomment kwenye page ya Hamisa, wakati Hamisa amempost mama yake, ameandika mama it's a blessing, ni kitu kikubwa sana Juma. Wewe unasemaje kulikuwa hakuna any contact ya relationship wakati Rick Ross from state anakuja na comment kwenye page ya Hamisa mama?
Sasa nikwambie kitu, nikwambie. Unajua ukiangalia Rick Ross alivyokuwa ana contract na Huda yule Mkenya. Alikuwa anajua Huda anapenda mitandao ya kijamii. Basi alikuwa anaenda naye kwa style ile ile ambao wao Wakenya wanataka kuwa. Wakenya walishabikia sana, Huda kawini kapata Rick Ross na nini kwa sababu ya kinywaji chake.
Rick Ross kaona Watanzania tunataka nini? Tunapenda mitandao, basi anaenda na sisi hivyo hivyo tunavyotaka sisi. Umeelewa? Yule baba ni mjanja, ana akili, usimuone tumbo zimemsimama vile kwa kipolo, ana akili nyingi sana. Kwa hiyo vile Tanzania tunavyotaka ndio anavyotupeleka. Na kweli tumempush, tumeona sasa hivi mkubwa dada yetu, uongo zambi, anafanya vizuri. Basi hapo hapo wakati tumbo tumbo anashikilia bango kiki yetu, na yeye basi afanye jambo.
Bwana Mondi ameweka ndevu sasa hivi. Sababu za kuweka ndevu inasemekana kwamba ameona kwa nini Hamisa kanipiga chenga huko kaenda kule. Kumbe sababu ni ndevu. Tumeona ndevu fulani hivi, yani zile kama ndevu za siku moja za siku mbili, baada ya muda zitatoka.
Hamna. Diamond anapenda kubadilika sana. Alafu aliyomshawishi kuweka madevu ni nani? Anaitwa Don Fumbwe. Don Fumbwe ndo kamshawishi yule kumweka madevu. Utamuona kesho kesho kutwa anatoa tena. Kwa nini ni mtu akubadilika anapenda? Ndio maana anasuka, ananyoa na hivyo. Ni mtu akubadilika.
Bana Juma, tuzungumzie issue serious kidogo. Kwanza pole.
Ya nini tena?
Page yako Instagram.
Kawaida, kawaida. Sasa hivi unajua Instagram wanakuwa wana vipengele, vifungu vifungu vingi sana. Sana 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 sana. Instagram wanakuwa na, yani ukimdisi mtu wakireport wanachukua account wenyewe. Kwenye matangazo ya biashara hawataki zile caption ambazo unaandika kitu original afu sio original, kwa sababu kama sisi ambao tunapokea matangazo ya watu, tunapotumiwa caption huwa hatuisomi, kama ligazeti hatulisomi. Kwa hiyo sisi tunachukua tunabandika tu pale. Kumbe yale matatizo wanahesabu wanahesabu mpaka wanapojiridhisha wanachukua account. Kwa hiyo
Lakini mara nyingi yale zile captions zinakuwa za Kiswahili, Juma.
Za Kiswahili ndio.
Wale si wazungu.
Kwani pale wa Instagram huwezi kubonyeza sehemu ikaja kuja kwa Kiingereza? Kawaida tu.
Sasa hivi watu wanapiga pesa sana kutumia.